Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa HB and East Medias? Nakupa i5 kama tayari umekwisha subscribe katika channel yetu HB Online TV, na kama hujasubscribe fanya kusubscribe ili twende sawa. Bwana, mambo sio poa. Hizi ni picha mpya za droni zikionyesha stendi mpya ya mabasi ya Mbezi Luis ambayo imekamilika kwa 90%. Stendi hii mpya na ya kisasa imegharimu takribani bilioni za Kitanzania 71 ikiwa na uwezo wa kuruhusu mabasi zaidi ya moja na taksi 280 kupaki. Agizo la Mheshimiwa Rais Magufuli la kukamilisha stendi kwa haraka limefanyiwa kazi na sasa kazi inafanyika usiku na mchana kama tunavyoona katika hizo picha. Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abubakari Kunenge, ujenzi wa stendi hii mpya na ya kisasa umekamilika kwa 90% na itaanza majaribio ya kwanza Novemba 25 na kuanza kazi kutumika rasmi Novemba 30 mwaka huu. RC Kunenge ametoa wito kwa wananchi na wafanyabiashara kuchangamkia fursa zinazopatikana katika stendi hii ikiwemo ni fremu za maduka, migahawa, ofisi, huduma za kifedha, supermarket, ofisi za kukata tiketi, hoteli, ambapo zoezi zima la kutuma maombi limeanza Novemba 9 hadi Novemba 25. Nyote Watanzania, wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo mnakaribishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge ili muweze kuwekeza na kufanya biashara katika stendi hiyo ya mabasi. Kama wewe ni Mtanzania mzalendo, unatakiwa kusapoti juhudi za serikali za awamu ya tano. Kiukweli na kwa uhakika stendi hii itakuza sana pato la uchumi wa taifa Tanzania, pamoja na vijana mbalimbali watakaoajiriwa katika stendi hiyo kufanya kazi katika sekta mbalimbali ikiwemo mitambo na uendeshaji wa stendi hiyo, usafi, mama ntilie, wote mnakaribishwa. Kumbuka hii ni serikali hapakazitu. Usisite kusubscribe, kulike na kucomment, ikiwezekana hata kushare, kwa maana utakuwa umeinua jamii ya Mtanzania. Asante. Na kwa uhakika hii itakuwa ni moja kati ya mradi mmoja mkubwa sana ambao uliwahi kuahidiwa katika kampeni za Mheshimiwa Dr. Magufuli kuwahi kutekelezeka katika awamu hii ya pili ya miaka yake mitano. Wewe kama Mtanzania mzalendo unaomba kusapoti harakati hizi za serikali zilizowekwa na miundombinu kuilinda na kuitunza ili kuweza kujenga Tanzania moja na Tanzania yenye maendeleo ya kutosha. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wa Tanzania, Mungu bariki stendi hii mpya, Mungu bariki rais wetu Magufuli pamoja na viongozi wote. Amina.